Kamati ya Siasa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Iringa imeridhishwa na maendeleo ya ujenzi wa mradi wa maji uliopo katika vijiji vya Ikengeza na Negabii wenye thamani ya shilingi milioni 600 ambazo ni ufadhili wa fedha za UVIKO-19. Akizungumza wakati wa ziara ya siku 10 iliyoandaliwa na kamati hiyo, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Iringa Dr. Abel Nyamahanga anasema mradi huo unaendelea vyema na kuwataka wananchi katika maeneo hayo kuwa walinzi imara wa mradi huo.
Jukumu letu wananchi ni kuhakikisha kwamba tunatunza vyanzo vya maji. Wameleta fedha hawa, jukumu lao ni kutekeleza, lakini hawezi kuja kulinda hapa vyanzo vya maji. Na anayeharibu chanzo cha maji sio rafiki hata kidogo. Mheshimiwa Diwani, anayeharibu chanzo cha maji sio rafiki hata kidogo.
Kwa upande wake, Masudi Samila, meneja RUWASA wilaya ya Iringa, anasema mradi huu baada ya kukamilika kwake utahudumia wananchi 5,000, ambapo anasema malengo makuu ya mradi huu ni kusogeza huduma ya maji chini ya mita 400 na makazi ya watu.
Walengwa kwenye huu mradi ni watu 5,040, ambapo ni hii imejumuisha kwa maana taarifa hii naisoma kwa jumla kwa maana ya vijiji viwili. Kwa hiyo kuna watu wengine hapa ni wa Ikengeza na watu wengine ni wa Negabii.
Sana serikali kwa kutuletea mradi wa maji ambao kwenye kijiji chetu ilikuwa ni changamoto kubwa na shida kubwa ilikuwa ni maji. Nipende kuwashukuru sana serikali pamoja na Rais Samia Suluhu pamoja na chama kwa ujumla.
Mradi huu wenye thamani ya shilingi milioni 600 unataraji kukamilika Juni 30 mwaka huu, ambapo baada ya kukamilika kwake zaidi ya wananchi 5,000 kutoka katika vijiji vya Ikengeza na Negabii watanufaika nao, ambapo hapo awali walilazimika kutembea umbali mrefu kufuata huduma ya maji safi na salama. Shalom Robert, Wasafi News, Iringa.